Unatazama GICC TV, tunakupa kilicho bora.
Nataka nizungumze habari ya sifa ya pili ya Daudi. Daudi sifa yake ya pili alikuwa hana neno siwezi. Sifa yake Daudi ya pili alikuwa hana neno siwezi, halikuwemo mdomoni mwake. Samuel wa kwanza mstari ule wa 17 33 mpaka 37 anasema hivi, anasema Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo na baba zake. 36 anasema mtumishi wako alimuua simba na dubu, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao. Unaona, Daudi sifa yake ya pili alikuwa hana neno siwezi. Alikuwa hana. Goliath ameinuka. Sauli mpiganaji wa miaka mingi anamwambia Daudi, wewe usiniambie nisizimie moyo. Unanena hayo maneno kwa sababu hujamfahamu Goliath. Wewe ni mtoto mdogo, huwezi. Akasema mimi tena. Daudi akasema vizuri sana, akasemea moyoni, akasema nikikwambia tu naweza, hauwezi ukafika mahali kuelewa. Mimi naweza na kuonyesha kwamba naweza. Niliua simba, niliua dubu. Ninapokuja hapa sio kwamba naanza leo. Hiyo ndio tabia yangu, hiyo sio ndio sifa yangu, kwamba mimi ni mtu ambaye sina neno ndani yangu, siwezi. Nikuombee kwa jina la Yesu aliye hai. Paulo anasemaje? Anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nami niseme nayaweza mambo yote. Wafilipi 4:13 anasema nayaweza yote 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 kwa nani? Kwake anitiaye nguvu. Aliyekwambia wewe huwezi nani? Aliyekwambia huwezi nani? Halo? Halo? Aliyekudanganya wewe huwezi nani? Nakupa siri moja kwa jina la Yesu. Mungu hajawahi umba mtu asiyeweza. Mungu hajawahi okoa mtu asiyeweza. Kama ulikuwa uwezi wakati hujaokoka, baada ya wokovu ndani yako hakuna neno siwezi. Mungu hajawahi okoa mtu akaweka roho ya kutoweza. Wote tuliokoka tunayo roho ya ushindi, tunayo roho ya ushindi, tunayo roho ya kushinda kwa jina la Yesu. Reko sekabo. Sisi ni washindi, sio tu kwamba washindi, zaidi ya washindi, zaidi ya washindi, zaidi ya washindi. Na sehemu unaweza, maeneo yako yote unaweza. Haleluya. Kwa kutojielewa watu kwamba sisi ni akina nani, tumefika mahali tukapoteza sifa yetu, alafu tukaishi maisha ambayo Mungu hajatufika mahali kutuwekea. Anasema wewe ni kijana tu. Ushindi katika maisha ya Mungu hayaangaliwi umeokoka lini. Sawa? Nataka nikwambie mtu yoyote, hata ukiokoka jana ukaanza kutembea na Mungu leo, wewe utaonyesha makuu. Kinachozalisha neno siwezi ni hofu kutoka kwa shetani, ili ushindwe kuchukua maamuzi, ili aendelee kukutawala bila mapenzi yako. Ni hofu tu kutoka kwa shetani. Bwana asifiwe. Ni hofu tu kutoka kwa shetani. Ndio maana ukisoma Biblia Samuel wa kwanza 17 ile mstari wa 8 mpaka 11 anasema hivi: naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli akawaambia, mbona mmetoka kupigana nami? Je, mimi si Mfilisti na nyinyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akinishukie mimi. Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye kumuua, nanyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, inatukana leo majeshi ya Israeli, mpeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Unaona? Akawaambia tu hivi, nyie mnapoinuka mnainuka mpigane na nani?
Goliath huyu. Waliposikia Israeli na Sauli wakaogopa. Kilichoogopesha ni sauti. Ile sauti ilitoka kwa adui shetani, akamtumia Goliath awaogopeshe wale watu. Lakini watu anaowaambia ni watu ambao wana Mungu aliyemuumba Goliath. Unanielewa? Sauti wanayosikia inayowaogopesha ni ya Goliath ambaye ameumbwa na Mungu wao. Nini ajabu? Wanamkimbia mtu ambaye ameumbwa na Mungu wao, wakati wao wana Mungu ndani. Hofu tu hiyo. Hivi inavyokuwa katika maisha yetu, kuna vitu vingi tunashindwa kufanya, maono tulionao tunashindwa kuyatumia vizuri, tunashindwa kwenda nayo mbali kwa sababu ya hofu na sauti kutoka kwa shetani. Inakuelekeza ulikotoka, inakuelekeza maisha yako, inakuelekeza ukoo wako, inakuelekeza elimu yako, inakuelekeza kipato chako. Nasema kwa jina la Yesu, kipato chako hakina maana, kipato chako hakina lolote. Ulikotoka hakuna shida, background yako haina shida. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukishaokolewa vitu vyote vimefutwa, vimeingia kwa Yesu aliye hai. Kwa hiyo kama unataka kuangalia, angalia Yesu alikotoka. Alikotoka Yesu ndiko ulikotoka wewe. Maisha ya Yesu ndiyo maisha yako. Akili ya Yesu ndiyo akili ya Yesu. Mamlaka yako ndio mamlaka ya Yesu. Kwa jina la Yesu, achana na ulikotoka, achana na chochote lolote uliolipanga unataka kulifanya, inuka kafanye kwa jina la Yesu aliye hai. Sio kwa uwezo wako, bali ni kwa nguvu za Bwana aliye hai. Hey, background yetu ulikotoka, tulikotoka ni wapi? Kwa Mungu aliye hai. Halo, nilikotoka sio kwa Mwafongo, kulishafutwa. Biblia inasema wazi kwamba tukishaokolewa tunahamishwa, tunaingia kwenye nyumba ya watakatifu. Kwa hiyo maisha yangu hayategemei Mwafongo aliishije. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, baba yangu alijenga nyumba ya bati, maisha yote aliishia kwenye pikipiki 110. Lakini mimi hapa nilipo bado sijafikia umri wa baba yangu. Nina magari ya kutosha na nyumba ya kutosha. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, siwezi kuishi alipoishi baba yangu. Ni laana, ni laana, ni laana. Siwezi kuishi alipoishi baba yangu ambaye alikuwa hana Mungu. Nasema kwa jina la Yesu, baada ya mimi kuokoka, hey, utambulisho wangu umebadilishwa. Mimi sio utambulisho wa upande wa Mwafongo, utambulisho umebadilishwa. Nimeshakuwa na utambulisho wa Yesu Kristo, ya watakatifu wa Bwana aliye hai. Ay, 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 ay. Kama kuna watu wanaelewa, waya baba baba. Sijui kama kuna watu wanaelewa, sijui kama kuna watu wanaelewa. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, ukipima DNA yangu sio ya Mwafongo, ni ya Yesu aliye hai. Damu ya Yesu iko hapa. Hey. Paulo anasema chapa yangu ni Yesu, DNA yangu Fongo. Na mnaweza mkapima mkachoka. Ya Mwafongo ina laana, ya Mwafongo ina umasikini, ya Mwafongo ina kushindwa. Nilishabadilishwa. Halo? Halo? Utambulisho wangu umeshabadilishwa. Anasema wale wote walimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wameshafanywa wana wa Mungu. Kila kitu kimebadilika. Kwa hiyo usiniambie siwezi. Lolote ambalo Mungu ananipa kulifanya ninaliweza. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai, lolote ambalo Mungu amekupa kulifanya, kama ni maono, hata kama ni makubwa mno, yafanye, kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa. Kwa jina la Yesu, neema iwe juu yako ya kukusaidia kufanya makubwa. Tusikubali kufanya vitu vya kinyonge kwa sababu ya jinsi tulivyo. Nakataa toka zamani mimi, toka nimeokoka nakataa kufanya vitu vya kinyonge kulingana na nilivyo mimi. Ninapopanga mambo sipangi kwa sababu ya vile nilivyo navyo, napanga kwa sababu ya Mungu niliye naye. Hauwezi ukafanya vitu vizuri bila gharama. No.
Chochote kizuri kina gharama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Daudi aligharimiwa mpaka amekuwa hivyo. Lazima na sisi tufanye vitu vizuri na kutia moyo kwa jina la Yesu aliye hai. Ile shughuli, yale maono uliyokuwa unafikiria, shetani aliyekwambia na kukuletea hofu kwamba huwezi, nenda kainuka kayanze. Kwa jina la Yesu unaweza. Halo. Alafu uwe makini kuwa na washauri wanaoelewa. Unakwenda kwa mtu ambaye ameshindwa, ndio unakwenda kumuuliza inawezekana hii. Wewe unasoma shule, mtu wakati wote akili yake matokeo yake haieleweki. Unasema ndugu yangu wewe ndo tutiane moyo, kwa sababu na wewe umeshindwa, basi tutiane moyo. Mimi huwa nasema kwa jina la Yesu, mzazi hatuwezi kuchagua, lakini rafiki wa kuwa karibu naye tunachagua. Siwezi nikawa na rafiki ambaye mtazamo wake ni tofauti na mimi nilivyo. Nasema kwa kweli nitajenga kanisa kubwa, na anategemea mbea yote kuingia ndani ya kanisa. Yeye anasema utafanya wapi hayo bwana? Hayo hayawezekani bwana. Haya wewe kwani wewe ni Yesu? Hayo hayawezekani bwana. Huyu anamweka pembeni. Rafiki tunachagua. Siwezi kutembea na mtu ambaye mtazamo wangu ni tofauti na yeye. Kwa naomba kwa jina la Yesu, hauwezi ukaenda zaidi ya kawaida mpaka una watu ambao wanawaza zaidi ya kawaida yako. Kama unafanya biashara, tafuta wanaofanya biashara zaidi yako. Halo? Halo? Sauli anamwambia wewe huwezi. Wewe huwezi. Daudi akasema no, mimi naweza. Nitakupa ushuhuda. Nilifanya moja, nilifanya mbili. Watu wanaojihurumia ni watu ambao hawana ushuhuda. Walio na ushuhuda wanalo neno la kutamka. Na ninaomba kwa jina la Yesu, kidogo ambacho Yesu aliwahi kukutendea kikutie moyo kwamba hata iliyoko mbele yako unaweza kulitenda. Yeah!
Asante kwa kutazama chaneli yetu. Ili kupata taarifa zote muhimu, live church, mahubiri, stori za nguvu na vingine vingi, basi sahau kulike, comment na kusubscribe. Asante.